Watu wanajipenda. Watu wanajipenda. Watu wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe sana. Watu wako kwa biashara zao, watu hawataki kusumbuliwa. Watu wanataka kusumbuliwa mambo ya wengine. Wewe wacha bwana, mimi Bwana asifiwe sana. Wenye kupenda fedha. Ni time out of 24 hours ni masaa mangapi unatumia kufanya mambo yako? How many hours do you spend doing your own things? And how many hours do you spend doing God's things? Wengine unaweza jitetea useme ati pastor, ukijua vile nimepigwa na shida, vile niko na mabills mingi zinaningojea, vile saa hii maisha yangu ni magumu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahimiza hapo viongozi la Sunday vile nilikuwa na maisha magumu wakati nilipata ndoa, but I still trusted in the Lord. I am the same one ambaye nilikuwa naamka Jumapili kanisani nabeba speaker. Speaker nyingine ilikuwa kwanza ndo ndefu kuliko hii. Na sijui ilikuwa imetengenezwa na mbao aina gani. Ilikuwa speaker mbili. Hiyo mbao ilikuwa mzito nakwambia. Nakumbuka siku moja nilianguka nayo karibu nitegue bega nikijaribu kutoa kwa store na ikagonga juu. Ikigonga juu baadaye ika backfire karibu nigonge mguu. Wakati nilitangaza kuoa huyu mke wangu, before 3 months tukafutwa kazi. Kabla ya miezi 3 tukafutwa kazi. Wewe unasema labda uko na shida sana ndio maana you cannot serve God well. Nikafutwa kazi na nimetangaza harusi miezi 3 ilionekana kama miaka 3 mbele yangu. Unalala hivi unaota mmeshafanya harusi, ukiamka bado mambo imeuana. Mpaka nikataa kuambia yule askofu alikuwa tuunganishe, cancel tu hii mambo bwana. Cancel tu hii mambo, tujipange vizuri. Na tumeshatangaza kanisani, tumeshatoa kadi kila kitu. Mtu anakuambia pastor, natamani sana kupima nguo lakini nimepungua na pesa na naona kabisa hauna kazi. Bwana asifiwe sana. Na kazi ikapotea na ikapotea kabisa. But nikiendelea kutumikia Mungu na nilikuwa mchungaji. I was just a man of God in those days. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaomba, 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 muujiza ikafanyika, harusi tukafanya mzuri. But after there, mtu akaniita mjengo kule Bellevue, Mombasa Road. Na saa hiyo nakaa baba dogo. Nilikuwa naamka saa 10 siku ile nipate gari ya 10 bob kufika town. Saa 10 na kazi unaingia saa 2. Ukifika town unakaa kaa ukakae kupambazuke kwa baridi. Ndio sasa uanze kutembea mguu pole pole ukienda site. Na nilikuwa natumikia Mungu Sunday asubuhi ungenipata hapo naunganisha maspika. Hata you cannot. Huwezi jua. Wewe tu kashida kadogo unasema hapa Mungu ana. Yaani nilikuwa na trek. Nakwambia nilikuwa na trek kutoka Baba Dogo mpaka Donholm. Naenda kesha kwa mguu. Wewe unasema huna fare na unatoka hapa Kingston kuja tu hapa ushirika. You love your life. Unajipenda sana kuliko Mungu. Be very careful. Unajipenda, unajipenda brother. Unataka ukuwe pampered. Yaani ile kitu unataka ukiomba Mungu mara mbili kama haja provide unavunjika moyo. Mara mbili. You are joking. You are joking. Unataka kutembea kwa barabara kukunywa soda na maji kwa chupa. Sisi hata hiyo maji kwa chupa hatukuwa nayo. Utoe hapo maji. Hata kuna kanisa nilikuwa nahubiri, ukimaliza kuhubiri unaletewa maji ya fereji. Kwa tap unakunywa hapo. Bwana asifiwe sana. Mwito sometimes huwezi elewa. Sometimes Mungu anapima moyo wako mpendwa. Labda hiyo situation ndio Mungu anatumia kupima moyo wako. Kama utasustain ile mawimbi inakuja mbele, anaanza na hapo hivi. I did not love myself. Yesu alisema they overcame him by the blood of sprinkling and by the word of their testimony, which is the word of God. And a third qualification, they did not love their life unto death. Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Wakristo wengi wanajipenda. Hata wakisikia ibada ikiisha hapa tunaenda kuombea dada fulani ni mgonjwa, anasema wacha wale wakwenda waende. Yaani yeye maisha yake hataki kustep katika mata ya mtu mwingine, yeye ni yake na yeye na yeye na yeye. Hii injili utaona ni kali, lakini that is the truth of the gospel ambayo Yesu alifundisha. Wapendwa, kujipenda kumejaa sana katika makanisa. Praise the name of Jesus Christ. Kutoka kazi unafanya paka overtime na ulipi. Overtime 1 hour ilikuwanga 20 bob. 2 hours 40 bob mpaka saa 12. Unatembea kwa barabara mpaka unabaki peke yako. Na mimi ni mchungaji, watu wanabaki wakiingia, unaingia kwa nyumba saa 4 na utaamka saa 10 ukumbuke hivyo. Bwana asifiwe sana. But you are still serving on the altar. Ukienda Jumapili umechangamka, hata watu hawawezi jua pastor amegongwa na nini. Umechangamka unahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu wa kujipenda, watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Na wengine watakuwa makanisani. Kiburi ni kuona ya kwamba mimi ndio napaswa kuwa mahala pale.
Kama sijatambuliwa jina langu hapa na kama hawa wanitambui, yani unaenda namna gani sijapewa kipaza sauti leo? Kujipenda, yani wewe unataka utembee kama paka, matope isikumwagikie, issue ya mtu mwingine isikuguse. Wewe you are just like umetolewa mbinguni ukaanguka. You don't want to cooperate with others. Kisikia kuna kuanga na maombi, nasema hiyo maombi yao hata hawana wisdom ya kuomba. Mimi sasa natafuta yule mwenye anaomba kama Joshua Selman. Huko sasa ndio naweza ingia. Yani you want to set yourself as odd one out. Praise the name of the Lord. Kujisifu, kujipenda. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani. Bwana asifiwe sana. Ona hii mambo yote Paulo ameandika hapo. Shukurani hakuna. Wazazi watii wazazi. Wazazi ni mtu yote ambaye mzazi wako ama mzazi wako wa kiroho, kiambiwa hivi wewe unaenda hivi. Kiambiwa hivi wewe unaenda hivi. Wasio safi. Wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Wasiotaka kufanya suluhu. Yaani shida ikipatikana, instead ukae chini muongee, unarusha mikono, acha ikae ile itokee itokee. You are not ready for conversation. Issue yote ikitokelezea kitu, brother, sister, kuja tuongee. Sema ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa uko juu ya wote, nani atakwambia kitu? Create for yourself authority ambayo iko juu yako mpendwa. I cannot dictate you, but create for yourself a higher authority ambayo ukiingia kwa makosa unaweza onywa na ukakubali makosa yako na ukanyenyekea. If you are just ukiishi kama mlima ambao, yani ukiishi kama highland mpendwa, unaweza anguka kwa mashimo muda mrefu. Ndio vizuri hata kama ni gari kwa barabara uko mbele, ni vizuri ukue kuna gari nyingine na kufuata nyuma. Naweza kuja akwambie kuna mlango hiyo lori yako mlango imefunguliwa, utaangusha mali. Lakini unataka utembee kwa barabara peke yako, unaweza enda loss kama hujui. Bwana asifiwe sana. Kwa na mtu anakufuatilia nyuma. Wakati Daudi aliingia kwa dhambi, ilituku Nathan akamwambia, bwana wewe, hiyo makosa imefanyika. Hiyo hukumu unaachiliwa ndio inafaa utandikwe nayo. Akanyenyekea akasema, because he surrounded himself na mtu ambaye anaweza muonya na arudi chini. Lakini what about King Saul? When he was warned with the man of God Samuel, akaingiza ukora ndani, akaingiza ukora ndani. Akamwambia sasa ufalme wako wewe umeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Tuko verse 3, ndio? Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiojizuia kufanya mambo ambayo hayawahusu. Siku ya leo Wakristo ni wakali sana. Ukimwambia dhambi yake anakuambia wewe wacha kufuatilia maisha yangu. Injili, unajua injili inafuatilia maisha yako. Injili ya Mungu ambayo ifuatilie maisha yako. Injili lazima ikufuatilie. Tujue jana ulilala wapi Brother James. Sister Gladys akuja kulalamika, lazima tukuite tuambie bwana hii yako. Usianze kusema ati mnafuatilia maisha yangu. Tunataka ufike mbinguni. Tunataka ufike mbinguni. Ukiuliza la Sunday kwa nini ulikuwa kanisani, usione ati tuko na kuoffend. Tunataka tujue ulikuwa wapi. Because soldiers wazuri wanatembea, hata mwingine akipigwa risasi wanambeba wanaenda na yeye. Hawezi mwacha waache huyo akufie huko, hapana. Unaona ndege inakuja, wanapiga simu, ndege inakuja inamchukua, wanamweka kwa ndege, wanaenda kumfanyia matibabu, wengine wakipigana kwa site. Lakini wanataka tukuache tuseme ati mimi nashughulika na maisha yako, kila mtu na maisha yake. Hivyo ndio utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali. Unakuwa mkali kabisa, useme yule mama achana na maisha yangu, yule mzee. Kiletewa injili na mama Peter unamwambia sitaki kuona kwa hii nyumba yangu. Unakuwa mkali kabisa. Bwana asifiwe sana. Wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao wanasa kuliko kumpenda Mungu,